Hapo sheria tu zitumike. Ya sheria zitumike tu kwa sababu BASATA si wapo.
Yeah.
COSOTA wapo huko. Kwa hapo naweza nikasema sheria tu zitumike. Umeona bwana, jambo lijadiliwe mezani hilo. Kwa sababu mimi Voice mwenyewe nilimcheki hajajibu. Sasa sijajua kwa nini aliamua kukaa kimya, lakini ile mali ni ya kwangu. Na hata jana kama uliangalia show yangu ya Simba Day niliperform, kuna time sasa nikawaambia kama unapenda Simba vidole vitatu juu.
Yeah.
Nikawa naambisha muda ngapi ngapi, muda tatu tatu, sema ndo time ikawa imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo sikubahatika kuiperform ile tatu tatu, lakini hiyo ni mali yangu na ngoma ipo ambayo nimefanya na Maarifa kabisa, wizzymp featuring Maarifa tatu. Ipo YouTube, ipo Audiomack, platform zote ipo.
Tarehe 10 ilikuwa ni siku ya kihistoria sana nchini Tanzania, lakini pia na duniani kwa ujumla, kwa wanasimba wote wanaobaya ubwela walikuwa na jambo lao pale. Ilikuwa ni siku ya Simba Day. Of course siku ilikuwa imeambatanishwa na burudani mbalimbali. So burudani ndio nasadikia kwamba imeweka historia kubwa kwenye Simba Day, na tuko na moja kati ya wale ambao walisababisha siku ile kuwa ya kihistoria. Ni jana tu hapa wizzymp mwenyewe tuko naye, mzee wa freestyle, mrithi wa Mangwair, majina mengi umepewa ndugu yangu.
Da, tayari wengine sasa hivi wananiambia pacha wa Helimark.
Pacha?
Helimark kama unamjua Helimark wa mbele huyo jamaa, sio mbongo.
Mshikaji wa freestyle.
Wengine wananiambia pacha yake, wengine wanasema hivyo, yani inazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa majina ni mengi sana, wengine AI, wengine Kamusi, kila mtu anakupa jina lake analojisikia yeye.
Bana.
Yeah.
Sawa, bwana, jana ilikuwa ni siku ya kihistoria sana, ukapata nafasi. Mimi nilianza kuona posters zile nikasema bana, historia inaenda kuandikwa. And then nikaona umeperform siku ya Simba Day. Kwanza experience ya kupanda kwenye stage kama ile pale kuna jinsi gani?
Sawa, pale kwanza mimi nilikuwa na furahi kwanza kwa sababu nilikuwa nafanya kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Nafasi ambayo nilikuwa natamani nipate, yani umeona bwana. Ya nafasi nilikuwa natamani kuipata na Mungu kajalia nimeipata, na of course sikuomba, sikufanya nini, maana kazi zangu nilizokuwa nafanya, umeona bwana. Uongozi wa Simba wakaona kwamba nafaa, wakanipa ile nafasi. Ya walinipigia simu, nakumbuka siku moja alinipigia brother mmoja anaitwa Tobias. Ya alinipigia simu usiku hiyo kama saa 3 saa 4, akabwana hizi vipi? Mimi Tobias hapo kutoka Simba Sports Club. Ah, kashtuka kwanza Kwema kaka, kwema. Na maana hicho kipindi ananitafuta mimi nilikuwa account zangu zimepoa, yani post. Hapo nilikuwa nimekaa ninawaza hapa nifanyeje ili niibuke, yani moto wake. Kweli jamaa akaniambia bwana unatoka perform kwa Simba Day na nini hivyo, akaniambia nilikudm muda mrefu lakini haukujibu. Maana kipindi hicho mimi account nilikuwa siziendeshi mimi mwenyewe.
Yeah.
Kuna mtu ambaye alikuwa anaendesha. Kwa hiyo yule jamaa aliniDM, kumbe yule jamaa akawa hajamjibu yule jamaa. Akaforce namba kweli akanicheck. Hivyo nikapata shavu mwanangu. Jana ile nikaua confidence ya kutosha, ila nilisali sana kwa sababu unajua jukwaa halina mwenyewe yani.
Yeah.
Siku zote hata mablaza wanakuambia stage haina mwenyewe, tusijidanganye kwamba mimi stage kila mimi master of stage, hapana. Kuna sehemu unaweza una perform watu hawana habari na wewe yani. Unaona perform watu wako busy na mambo yao.
Yeah.
Mwingine anakuzomea, mwingine akakungonga, mwingine akakunyosha kidole. Si unajua stage zilivyo. Kwa hiyo nilisikiza tu maneno ya mama yangu, aliniambia wewe omba dua, kuwa na confidence, jiamini, fanya jambo. Kwa hivyo
Okay. So kwa mara ya kwanza ndo umepanda stage kubwa kama kuna stage sio kupanda kabla kubwa kama ile pale.
Of course stage ambazo kubwa mimi nimepanda naweza nikasema ni mpaka sasa hivi ni mbili. Kuna ile Samia Serengeti Festival na ya nanili ya Simba Day.
Yeah.
Ila Simba Day ndio ilikuwa kiboko yao, yani ile ndio baba lao yani. Ya sababu watu 60,000 ile round soma siao.
Wewe shabiki wa Simba
Mimi ni Simba Msimbazi, mnyama, si unaona wekundu wekundu.
au kwa sababu bwana shavu bwana?
Hamna, mimi mnyama. Mimi mnyama.
Poa bwana, vitu vingi vimefanyika pale. Of course naamini baada ya kufanya performance tukaangalia performance za wengine wakati wanafanya. Jana Mbosso aliperform kama ulivyoperform wewe.
Yeah.
Jinsi alivyoperform na ile alivyotengeneza ubunifu wake, watu wengi wameongea mengi sana akisema kwamba ni kitu cha ajabu kufanyika kama msanii ambaye umepanda jukwaa moja na Mbosso.
Yeah.
Kwa ubunifu ambao umeufanya, unaona muziki wetu una nafasi gani kimataifa?
Kwanza for sure yani kwanza nimpongeze kwanza Mbosso kwa alichokifanya, maana ni kitu kimoja kikubwa. Naweza nikasema tangu Tanzania naumbwa hajaitokea yani.
Performance kama yani kitu kama kile, idea kama ile ambacho kitu anachokifanya Mbosso, kwa sababu ni kama movie, unajua ile wameingia watu kama mazombi, kama uliona vijitu vifupi vile vinini ko gang gang, yani gang kubwa la kutosha. Kwa hiyo mimi kwanza nimpe pongezi kwanza Mbosso, maana jana yeye ndo man of the match, umeona bwana, man of the match alikuwa yeye, wote tumefanya, lakini pia ni brother, kwa hiyo respect sana kwake. Ile ni kitu kikubwa sana alichokifanya na historia. Sijajua hao wanaokuja watafanya nini, lakini da ndio kitu ambacho mimi nawaza, yani sihusiki, lakini nasema sasa Mbosso kafanya vile, je, wanaokuja watafanya kitu gani wamzidi pale Mbosso?
Wakina nani hao?
Wataingia na meli nini pale?
Wakina nani hao?
Ah, mimi sijui, mimi nimesema.
Sawa bwana, sawa. Ubunifu ni mwingi umefanyika bwana. Kipande cha Dvoice ambacho kina trend sasa hivi cha ngoma yake ya Yanga, ukisikiliza mwendo wa ngapi, mwendo wa tatu tatu mule mwendo wa ngapi, ni kitu ambacho wewe pia before ulishakukifanya, na hata baada ya kipande kutoka kuna comment za watu zinasema kwamba bwana wizzymp kitu chake hiki.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikasema nikutana na wizzymp mwenyewe tumuulize bwana, umekubaliana, umekaa chini na Dvoice kwamba bwana tumia ama akatumia bila ridhaa yako?
Kiukweli bana, hapana, hatujakaa chini kukubaliana, umeona bwana, lakini Dvoice ni mtu ambaye tushai kufanya show tukiwa pamoja. Nakumbuka ilikuwa Chanika One Point Bar hiyo. Ya, tulipiga wote stage pamoja na mimi nilikuwa juu, yupo naye stage pale, napiga mwendo ngapi ngapi, yeye anaitikia mwendo tatu tatu na mashabiki wanaitikia mwendo tatu tatu. Kwa hiyo sijajua sasa imekaaje kaaje, na juzi naona akatoa kitu chake hicho mwendo ngapi ngapi, mwendo tatu tatu naruka nacho, na ukiangalia before haikuwepo hiyo kitu. Mimi ndo nilikuja nayo hiyo mwendo ngapi ngapi, mwendo tatu tatu. Nili freestyle kitu kikaondoka kimeenda. Kwa hiyo mimi sijakaa kuongea naye, umeona bana, na wala hatujapanga business yoyote, ila siwezi jua kafikiria nini mpaka akafanya hiyo kitu, ila nilimDM lakini hakujibu, nilimcheki ila hakujibu chochote. Kwa hiyo mimi sija panic wala nini, kwa hiyo siwezi jua kama alinikopi au kwamba na yeye ndo tuseme kakaa kichwa chake kimefikiria idea hiyo, lakini before kwamba tulishakuwa pamoja na nilishaipiga hiyo idea mbele yake. Yeah. Kwa hiyo sija
Kwa hiyo Dvoice katumia bila ridhaa yako, ndo maana yake.
ya sure, mimi hajaniambia chochote na sina taarifa yoyote kuhusiana na hilo jambo. Mimi nimeona tu ngoma mwenyewe. Mimi nilikuwa nipo zangu katika betikasi yangu, naitwa sehemu, wewe Wizi njoo usikilize. Nasikia mwendo wa ngapi ngapi, mwendo wa tatu tatu, nikasema haya bwana, haina noma. Si unajua hatuna hela sisi, si unajua? Hatuna hela kama zao, hatuna platform kubwa kama zao. Kwa sometimes unaweza ukaongea ukaonekana kwamba vipi udogo na anatafuta nini, si unajua ile. Ya, kwa ila uhalisia ndio hivyo, ile mali ni ya kwangu. Kitu ni changu, ile mwendo wa ngapi ngapi, mwendo wa tatu tatu. Kwa hiyo chizi kapenda kapita nacho, lakini mimi sina taarifa yoyote.
Mimi naamini kila kinachofanyika kwenye hizi klabu bwana, hata wewe ulichokifanya pale, mimi naamini kuna mpunga lazima usome, mwamala lazima usome mule. Hivi kama milioni ngapi hivi zimesomeka?
Da, pale imeingia hela nyingi kwa sababu ndo tangu mimi nazaliwa naanza maisha ya mziki, umeona bwana. Naanza kufanya kazi zangu mwenyewe kwa jasho langu. Siku ya Simba Day ndo siku ambayo nimeshika hela kubwa ambao sijawahi kuishika katika maisha yangu, ambayo ikiwa ni ya kwangu binafsi, na ndo sijawahi kulipwa, hamna show niliwahi kulipwa hela nyingi kama ya Simba Day. Kwa hiyo ndo watu walothamini yani kitu ninachokifanya na wamenithamini vile vile.
Okay.
Ya, kwa hiyo nililipwa kiasi cha pesa, lakini ndio hivyo, yani kiasi kikubwa ni cha kawaida kwa wenye nacho, ila kwangu mimi ndo tangu nazaliwa ndo kiasi changu cha kwanza kukikamata mkononi mwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo maana yake hata Dvoice ambaye yeye anaenda kuperform siku ya wananchi, ambaye tayari ameshaandika na wimbo ambao akatumia maneno yako, maana yake yeye anakwenda kuingiza fedha.
Yeah.
Sasa wewe kama msanii haki yako imechukuliwa na mtu mwingine ambaye anaenda kuingiza fedha, unachukua hatua gani?
Da. Hapo sheria tu zitumike. Ya, sheria zitumike tu kwa sababu BASATA si wapo. COSOTA wapo huko. Kwa hapo naweza nikasema sheria tu zitumike. Umeona bwana, jambo lijadiliwe mezani hilo. Kwa sababu mimi Dvoice mwenyewe nilimcheki hajajibu. Sasa sijajua kwa nini aliamua kukaa kimya, lakini ile mali ni ya kwangu. Na hata jana kama uliangalia show yangu ya Simba Day niliperform, kuna time sasa nikawaambia kama unapenda Simba vidole vitatu juu, nikawa naambisha mwendo ngapi ngapi, mwendo tatu tatu, sema ndo time ikawa imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo sikubahatika kuiperform ile tatu tatu, lakini hiyo ni mali yangu na ngoma ipo ambayo nimefanya na Maarifa kabisa, wizzymp featuring Maarifa tatu. Ipo YouTube, ipo Audiomack, platform zote ipo. Kwa hivyo Dvoice ile ni mali yangu, ngoma ya tatu tatu. Kwa hiyo kama itatokea ataiperform, sheria lazima zifuate mkondo wake. Ya, lazima inabidi tulizane kidogo.
Sawa. Bwana, watu wengine wanabeza bwana, wanasema Wizzymp, hiyo issue ya kusema yeye ndo mrithi wa Mangwair kaitoa wapi? Kaambiwa na nani kwanza? Nani kamwambia? Nani kamwambia ndo mrithi? Watu wengi wanaongea baadhi ya vitu hivyo kwenye comment na nini. Kuna baadhi ya watu pia kwenye, na mimi kwenye diss tracks, kuna watu wamekugusa yani, inakuwaje? Sasa wewe ukisikia maneno kama hayo na washikaji ambao wanabeza, wewe unawajibu nini?
Of course kwanza mimi wajue tu kwamba mimi sijawahi kukaa chini kujiita mimi ni pacha wa Ngwea au mimi ni mrithi wa Ngwea. Ya, ila mashabiki ndo wamenibless hilo jina la pacha wa Ngwea kwa sababu mimi unapomzungumzia Ngwea, Ngwea kipindi anafanya mabala yake au ya kufreestyle kama tulivyosimuliwa, mimi sikuwepo, yani nilikuwa bado dogo janja na sijui chochote na sijawahi kushuhudia balaa lake lolote akiwa na freestyle live. Zaidi sana ngoma zake tunazisikia na ana hiti nyingi ambazo pia wanasema amefanya nini? Ame freestyle, na wengi wao wanaongea tu kwa maneno kwamba Ngwea alikuwa yeye hatari, hajawahi kutokea na hatotokea.
Yeah.
Unaposema mtu hatotokea, hiyo sio kweli. Ni Mwenyezi Mungu tu peke yake ndo ambaye anakufananishwa naye, umeona bana. Kwa hiyo siwezi nikasema wanakosea au wanapatia, kwa sababu mimi Ngwea kipindi anafanya mabala yake ya ku freestyle sijawahi kuona, ila mabala yake ya kwenye ngoma nayajua, na ana ngoma kali, ana hit song nyingi, Mikasi, Geto Langu, Kimya Kimya, na ndi miongoni mwa playlist zangu ambazo nasikiliza ya. Kwa hiyo kwenye upande wa ku freestyle mimi sijui. Nimeona tu zaidi sana clip yake moja ipo Clouds akiwa ana freestyle ya.
Sawa.
Ya.
Ikitokea nafasi bwana, wazee wa Jangwani bwana akasema bwana, tulimuona jamaa kafanya vizuri siku ya Simba Day, tunahitaji na sisi kwa wananchi aje kukinukisha kwenye freestyle, akaeka mpunga mezani, tunaenda twende.
Simba Day kesho tayari watu washakula mikataba yao. Ile mikataba unakula hata miezi miwili nyuma kabla ya show. Haiwezi katokea kitu kama hiko.
Sasa ndio imetokea yani.
Hawawezi wakafanya hivyo. Mimi nafanya mziki biashara. Hii kazi, hii hela. Mimi naangalia mpunga tu. Mpunga upo fresh. Ila uzalendo utabaki pale pale.
Kwa naweza kaja wakafanya, lakini uzalendo huko.
Ya, haimaanishi kwamba kufanya umesaliti chama. Hamna. Huwezi ukasaliti chama lako.
Au sio?
Ya.
Wanapiga story nyingi sana mwanangu. Mimi naamini utakuwa una project ambayo iko sasa hivi on air na watu wanatamani kuisikiliza kwa sababu kipaji kipo mwanangu. Wizzymp, bingwa wa freestyle Tanzania. Mimi ndo nafunga mjadala, bingwa wa freestyle Tanzania.
New King.
Nafunga mjadala hivyo. Tuongee na mashabiki mwanangu.
Bwana, mashabiki zangu bwana, mkae mkao wa kula, mkao wa kupokea kazi. Ilibidi niachie kesho ngoma yangu mpya ya ambayo ni freestyle session, watakutana nalo huko bonge moja la Dubwana humo.
Okay.
Humo nimechana, kama ukijihisi dongo, kama ukijihisi ndio wewe basi ndio linakuhusu hilo. Kama hujajihisi basi alikuhusu, umeona bwana. Kwa mashabiki wakae mkao kulipokea, ni video naiachia. So ilibidi niachie kesho, lakini kutokana na Yanga Day nitaiachia siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 13 kama sikosei.
Yeah.
Tarehe 13 mwezi wa 9, kwa hiyo dude pale litapanda juu pale. Ya, jina la ngoma hilo li surprise hilo mtalikuta pale, lakini jua tumo ni michano mwanzo wa biti mpaka mwisho wa biti, hamna kumeza mate, hamna kukohoa, hamna nini. So support tu kwa mashabiki zinahitajika, waendelee kusupport kama walivyosupport kazi zangu nyingine. Na mimi nakubali sana kama jana wamesupport sana walio wa Yanga, walio wa Simba, walio wa Yanga, wote wameshow love, umeona bwana kitu tunachokifanya. Kwa hata ngoma yangu pia wakae mkawakula kwa kupokea kazi nzuri.
Sawa bana, mimi nafunga kwa hivi afu naye anamaliza. Tunafunga interview, niko na Wizzymp mwanangu, tumetoka na mwanangu mwenye BP sijui na nini, michano mingi kichwani. Mwanangu, malizia na mistari fulani ya majani.
Mistari ya majani utaniambia kitu gani? Jana kulichafuka pale kwa Mkapa jukwani, nilishusha vina vingi, watu walinjoy burudani. Simba ndo namba 1, wewe utafananisha na nani?